Kibali cha kusimama mbele yenu baada ya muda kidogo au kipindi kidogo kupita bila kusimama katika madhabahu hii kwa ajili ya neno la Mungu. Namshukuru Mungu ambaye ameniwezesha tena ili niweze kuja mbele zako. Na nimekuwa na somo ambalo nimekuwa nikifundisha katika madhabahu hii kila wakati tunaposimama, linahusu vipindi saba kama ilivyo, tukipitia Biblia kama ilivyo na kuona zile kweli zilizopo katika Biblia. Na tuliweza kuangalia kipindi cha kwanza kwa sababu muda mrefu sijasimama na kupitisha kwa haraka haraka sana. Kipindi cha kwanza tunachosema cha uongozi katika Biblia kinaitwa kipindi cha mwanzo. Kama inavyoitwa kipindi cha mwanzo, manake ndio mwanzo wa mambo yote. Ndani yake kuna uumbaji wa Mungu, ndani yake kuna anguko la mwanadamu, ndani yake kuna gharika, ndani yake kuna mtawanyiko. Kuanzia sura ile ya kwanza mpaka sura ya 11 inahusu kipindi cha mwanzo. Baada ya hapo, kipindi cha pili cha uongozi wa Mungu ni kipindi kinaitwa uongozi wa mababa wa imani, the patriarchal. Kiongozi au tuna kipindi cha uongozi wa mababa wa imani, ambacho mababa gani hawa? Wa kwanza tunamuona Ibrahim, baba anaitwa baba wa imani Ibrahim. Wa pili anaitwa Isaka, baba wa imani. Lakini wa tatu anaitwa Yakobo, baba wa imani. Wa nne anaitwa wana 12 wa Yakobo, na mwisho tuliweza kumwangalia Musa, baba wa imani. Kipindi hiki kinaanzia sura ya 11 ule mstari wa 10 mpaka Kutoka sura ile ya 18 ule mstari, Kutoka sura ile ya 18. Na kipindi cha tatu ambacho ndio sasa tupo kinaitwa kipindi cha uongozi wa sheria. Kipindi cha uongozi wa sheria ndio kipindi ambacho sasa tupo na tumekuwa tunajifunza, na hata mpaka sasa ndio tunaishi kwenye kipindi hicho. Kipindi cha uongozi wa sheria ambacho kinaanzia mwaka 1500 na kabla kuzaliwa kwa Kristo, kinaisha miaka ile 70 baada ya kuzaliwa kwa Kristo. Kwa hiyo tupo sasa tunajifunza kipindi hiki cha uongozi wa sheria ambacho kinaanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya, ile miaka 70 baada ya Yesu Kristo kufa kufa na kufufuka. Na tumeweza kuangalia chanzo chake ni nini, tukaangalia mgawanyiko kipindi cha sheria umegawanyika katika sehemu ngapi, lakini kutoka pale katika mgawanyiko tumeweza kuangalia mgawanyiko wa kwanza ni ule utawala wa Musa chini ya sheria, na kipindi cha pili inaitwa utawala wa Yoshua chini ya sheria. Kwa mpaka sasa tupo hapa tunajifunza kipindi kile cha pili. Tulishamaliza habari ya utawala wa Musa, tupo kwenye utawala sasa wa Yoshua, na tupo maana yake tunajifunza kitabu cha Yoshua. Na namshukuru Mungu kwamba hata katika mbio za usomaji wa Biblia sasa hivi tunasoma kitabu kile cha Yoshua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utawala wa Yoshua chini ya sheria, na huu utawala wa Yoshua chini ya sheria tuliweza kuangalia moja, je, Yoshua ni nani katika Biblia? Alikuwa ni nani? Maana jina lake na mambo yote tuliweza kuiangalia. Lakini pia tukaangalia pia utimilifu wa ahadi za Mungu kupitia kwenye kitabu hiki, kwamba kuna utimilifu wa kiasi gani yale mambo ambayo Mungu alikuwa ameahidi kupitia kwenye kitabu hiki au kipindi hiki cha Yoshua. Kuangalia pale tuko kwenye ile sehemu ya tatu inasema matukio makuu katika kipindi cha sheria. Yale matukio makuu ambayo sasa maana yake kwa namna nyingine ndio mapitio sasa ya kitabu chenyewe. Matukio makuu katika kipindi hiki tumeangalia tukio la kwanza ambayo ndio tuko kwenye hilo tukio kubwa la kwanza kubwa kabisa, linaanzia sura ya kwanza mpaka sura ile ya 13. Sura ya kwanza mpaka sura ya 13 tunasema kuiteka na kuingia nchi ya ahadi. Kwa hiyo tunaona hizi sura 13 zinazungumza namna gani ambavyo Yoshua anawaongoza wana wa Israeli kuteka na kuingia nchi ya ahadi. Kumbuka Musa alianza kuwaongoza wana wa Israeli, lakini kabla ya kuvuka Musa akamaliza muda wake na Yoshua Aliwaingiza wana wa Israeli katika nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tunaona hii ni sehemu ya kwanza ambayo ni ya muhimu sana, kuteka na kuingiza nchi ya ahadi. Na jambo la kwanza katika eneo hili tuliweza kuangalia Yoshua kukabidhiwa mamlaka ya kuongoza taifa la Israeli. Hili ndio jambo la kwanza kabisa kukabidhiwa. Ukisoma ile mistari ya kwanza, mistari 9 ile ya kwanza inazungumza jinsi gani ambavyo Yoshua alipokabidhiwa mamlaka ya kuongoza taifa la Israeli. Sehemu ya pili ya eneo hili ni matayarisho ya kuvuka mto Yordan. Sura ile ya tunaona sura ile ya kwanza kwa ule mstari wa 10 mpaka ule sura ya pili mstari wa 24 unaeleza juu habari ya matayarisho ya kuvuka mto Yordan. Alafu sehemu ile ya tatu ambako ndio sasa tuko mahali pale na leo tunakwenda kuimalizia, tulikwisha ianza, ni kuuteka mpaka sura ile ya 6 ule mstari wa 27, kuuteka na kuingia mji wa Yeriko. Yote hiyo ni kuingia nchi ya nini? Ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Kama miwili sasa tangu niliposimama mbele yenu. Unajua mpaka nilimisi hata madhabahu tangu mwisho. Nilisimama mwisho nafikiri kwa kumbukumbu zangu mwezi wa 4. Mwezi wa 5 umepita, wa 6 umepita. Na sasa tuko wa 7. Sasa kuteka na kuingia mji wa Yeriko. Sasa na katika kuteka na kuingia mji wa Yeriko ni jambo la tatu tuliweza kueleza kwamba ngome ya Yeriko inalinganishwa na ngome au kizuizi kilichoweka kuzuia mafanikio ya muamini. Tunapozungumza habari ya Yeriko leo hii hatuko nayo tena hiyo Yeriko, lakini tunapopitia na kujifunza habari ya ngome ya Yeriko, nataka chukua ile picha ya wewe ya kile kizuizi au ngome ambayo inazuia mafanikio yako. Unataka uendelee mbele, unazuiliwa. Inazuia baraka zako, inazuia uponyaji wako, inazuia kumwona Mungu. Sasa vyote hivyo ni vizuizi. Unaposoma Wakorintho wa pili sura ya 10 na mstari wa 4, unaona Paulo anawaeleza Wakorintho, anasema maana silaha za vita zetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Sawa sawa, hata kuangusha nini? Ngome. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe kuna ngome ambayo inasimama. Unataka upenye katika maisha yako, unazuiliwa kuendelea. Unataka kumwona Mungu akikutokea kwenye familia yako, unashindwa kuendelea. Kuna kitu kinachozuia uponyaji wako, kinachozuia baraka zako, kinachozuia ushindwe kuendelea mbele. Sasa hiyo ndio inafananishwa na Yeriko. Jinsi gani ambavyo Yeriko ilivyokuwa, ilikuwa ni kuta ambazo ni pana na ambazo ilikuwa sio rahisi kuweza kuziangusha. Na jambo ambalo tuliangalia mara ya mwisho, tuliangalia matayarisho ya kuteka na kuteketeza mji wa Yeriko, sura ile ya 5 mstari wa kwanza mpaka ule wa mwisho. Zile sura ile ya 5 yote ilikuwa ni matayarisho tu, matayarisho tu. Sasa leo tunaingia kwenye sehemu ya leo inayosema ushindi dhidi ya Yeriko. Ushindi dhidi ya Yeriko. Ushindi kule nyuma ilikuwa ni matayarisho ya kuingia Yeriko au kuteketeza Yeriko, lakini hapa sasa ni ushindi dhidi ya Yeriko. Na hii tunaiona sura ile ya 6 ule mstari wa kwanza mpaka sura ya 27. Nilitamani sana leo, kwa sababu muda mrefu nilikuwa sijasimama, nilikuwa nimetamani leo niende kwenye sura 3 hivi, lakini ile ibada ya kwanza nikapata kigingi sikumaliza. Kwa hiyo naishia pale nilipokuwa nimeishia kwenye ibada ya kwanza, ili ninapounganisha wiki ijayo basi niunganishe kwenye ibada zote mbili. Nilitamani twende kwenye sura ya 6, sura ya 7 na sura ya 8 ya kitabu cha Yoshua. Kwa hiyo sasa kwa leo tutasoma tu sura zile mbili, tutazipitia sura ile ya 6 na sura ile ya 7. Na sura ile sasa ya 6 ni ushindi dhidi ya Yeriko. Tutapitia Biblia sasa.
Ushindi dhidi ya Yeriko. Na maelezo kwanza, tunaanza sehemu ya kwanza, maelezo ya kuiteka Yeriko. Ukisoma sura ile ya 6 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5, tunaona kuna maelekezo. Kuna maelekezo ambayo Yoshua anayatoa, ambaye alipewa na Mungu. Tunaposoma kwenye sura ile ya 5 tunamwona Yoshua akikutana na Mungu, sawa sawa, kwa namna ya kimwili. Mungu aliyovaa katika namna ya kimwili. Tulijifunza kwa nini alikuwa yule Mungu, kwa namna gani, sawa sawa. Na sasa kwenye sura ile ya 6 tunaona sasa Yoshua anatoa maelekezo yale aliyopewa. Na kitu gani ambacho tunatakiwa tukiangalie pale? Unaposoma ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa pili, unaweza kuona kuna kitu cha kujifunza pale. Katika sura mstari wa kwanza na wa pili unaeleza kwamba inaonyesha kabisa kwamba kwa imani, maana yake Yeriko ilikwisha kuwa mikononi mwa wana wa Israeli hata kabla hawajaiteka. Sawa sawa. Unaposoma sura ile ule mstari, unaposoma ule mstari wa kwanza na ule mstari wa pili, unaweza ukaona Biblia inaeleza sura ya 6 mstari wa kwanza na ule mstari wa pili unasema, basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa, kwa sababu wana wa Israeli hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na wafalme wake na mashujaa wake. Anasema nimeshatia Yeriko katika mikono wapi? Sio nitatia. Sawa sawa. Kwa hiyo tunaona kwa maneno haya, maana yake Yeriko ilikwisha kuwa mikononi mwa wana wa Israeli hata kabla hawajaiteka. Amina wapendwa. Kwa hiyo wapendwa, kumbe kuna mambo makubwa ambayo yaliyopo mbele yako katika vita unayokutana nayo. Shetani amekwisha wekwa katika miguu yako hata kabla hujapambana naye. Haleluya wapendwa. Ina maana wana wa Israeli walikuwa wanatangaza ushindi kabla ya vita, kwamba kumbe tunaweza tukatangaza ushindi hata kama kuna vita kubwa katikati ya maisha yetu, hata kama kuna vita kubwa katika ndoa yako, hata kama kuna vita kubwa katika kazi yako, hata kama kuna vita kubwa katika maisha yako, lakini hebu tangaza ushindi hata kabla ushindi haujawa dhahiri. Ndio maana nawaambia siku zote tunaposema hata mwaka wa maongezeko, tangaza maongezeko hata kabla maongezeko hayajatokea. Haleluya, haleluya. Tangaza maongezeko ya kimwili, tangaza maongezeko ya kimaendeleo, tangaza maongezeko ya kiuchumi, tangaza maongezeko ya kiroho hata kama hayajakuwa dhahiri. Kama vile ambavyo Mungu anamwambia Yoshua kwamba mji huo wa Yeriko umekwisha kuwa mikononi mwako. Sawa sawa. Kwa tunaona kwamba kumbe kwa imani Yeriko ilikwisha kuwa mikononi, na tunaona ule mstari wa kwanza na wa pili. Na hili pia inajirudia unaposoma Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile 20 ule mstari wa 15, unaweza kuandika kwa wakati wako, inahusu habari za mfalme Yehoshafati. Mambo ya Nyakati wa Pili sura 20:15, unaweza kuandika hiyo, inahusu mfalme Yehoshafati. Mfalme Yehoshafati, unaona walikuwa wamepanga vita, lakini mwisho wa siku Bwana anasema vita si vyenu, bali vita hivyo ni vya nani? Ni vya Bwana. Sawa sawa. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo tunapaswa tutambue jambo la pili ambalo tunaliona, tunaona hawa watu walitakiwa kuzunguka. Hayo ndio maelekezo. Kumbuka hapa na hapa maelekezo sijaweka pale, lakini yapo kwenye neno. Na maana haya unapopitia sasa ule mstari wa tatu, mstari wa kwanza na wa pili tumeshauona. Ule mstari wa tatu unaeleza maelekezo Joshua anayatoa, wanapaswa kuzunguka mji mara moja kwa siku 6. Sawa sawa.
Utaangusha ngome ya Yeriko kwa kuzunguka, lakini katika huo ujinga kuna akili ya Mungu. Katika huo ujinga kuna nguvu ya Mungu nyuma yake. Haleluya, haleluya. Unapoenda kwenye ule mstari wa 4 na ule mstari wa 5, unaona zile siku ya saba. Mstari wa 4 unaeleza habari ya siku ya saba, tunaona makuhani wakipuliza tarumbeta na watu wengine wote watapiga kelele. Kwa hiyo anatoa maelekezo hayo kwamba ikifika ile siku ya saba, makuhani, maana yake mtakwenda mtazunguka, lakini mnapozunguka sasa mtafanya kitu cha tofauti. Haya ni maelekezo kwamba hiyo maana yake tarumbeta, lakini pia makuhani saba watatangulia, watapiga tarumbeta, alafu watu wengine wote mtapiga kelele kwa sauti kuu, ukuta wa mji utaanguka chini pale pale. Kumbuka hiki ni kitu ambacho Yoshua anakiongea hata kabla hakijatokea, lakini ndicho kilichotokea. Haleluya, haleluya. Hebu tamka vitu kwa ajili ya maisha yako, hata kabla kijatokea kitatokea. Tamka baraka kwa ajili ya maisha yako, hata kama baraka hujaziona zitatokea. Haleluya. Kwa tunaona Yoshua anasema ule ukuta utaanguka. Kwa namna gani? Kwa kupiga tarumbeta. Kwa namna gani? Kwa watu kupiga kelele. Katika akili ya kibinadamu kama ni ujinga hivi. Haya ni maelekezo. Maelekezo mengine maana yake sio jambo, kuna kitu cha hapa nataka tusione, sio jambo la kawaida kuta kuanguka kutokana na kishindo cha kelele, sio jambo la kawaida. Lakini kwa nini Mungu anawaeleza jambo hili? Mungu anawaeleza ni kwamba Mungu alitaka kupima utii na uvumilivu wao. Ukisoma Wafalme wa Pili sura ile ya 5 mstari wa 9, tunaona kuna habari pale ya mtu mmoja anaitwa Naamani. Naamani anakwenda kwa mtumishi wa Mungu Elisha, na akitegemea kwamba atawekewa mikono kama ambavyo watu walivyozoea, alafu akishawekewa mikono alafu ndo atapona tatizo la ukoma. Lakini Elisha badala ya kumwekea mikono anamwambia aende akajichovya mara 7 wapi? Yordani. Unajua yule mtu alisemaje? Biblia inasema Naamani alikasirika. Akaona kama ni dharau. Nitegemea atanipokea, ataniwekea mikono, lakini ananiambia niende nikajitosa kwenye mto. Kwetu kule kuna mito mingapi mikubwa zaidi ya hiyo? Si ningeweza kujitosa huko? Mpaka aliposaidiwa na mtumishi aliyekuwa naye ndipo alipotekeleza. Kwa nini Naamani alifanya vile? Unajua kuna vitu vingine huwa inakuwa ni kipimo cha utii. Wakati mwingine Mungu anakuambia fanya kitu fulani ili akucheki, je, una utii? Kuna mambo mengine huwezi kuyapokea mpaka Mungu apime utiifu kwako, kwa namna gani utii wako upo kwake. Kuna vitu vingine huwezi kuvipokea mpaka Mungu anapima uvumilivu wako. Kama Naamani alivyopimwa utii wake, akapimwa na uvumilivu. Kwa kuna vitu vingine ambavyo mpendwa, utaambiwa fanya hiki kwa ajili tu ya kupima kwa namna gani unaitii sauti ya Bwana, kwa namna gani unamtii Mungu. Yaani hapa ndipo ambapo huwa tunashindwa. Watu wa Mungu huwa tunashindwa kwenye uvumilivu. Lakini wana wa Israeli wanatakiwa wazunguke. Fikiria siku 6 wanaenda mpaka siku ya 7. Alafu zile siku hakuna kitu kinachotokea. Na anaambiwa hivi fanyeni. Sio kitu cha kawaida. Sasa tunajifunza nini mahali hapa? Kwamba tunajifunza kitu kikubwa ni kile kwamba Mungu ameshawatia adui zako mikononi mwako. Kinachotakiwa ni kutii na kufuata maagizo yake. Yaani unatakiwa ukijua kwa tendo hilo la wana wa Israeli na kwa tendo lile la sura ile ya 6, ule mstari wa kwanza na ule mstari wa pili ambao Yoshua, ambao Mungu anaongea nao, Bwana anaongea na wana wa Israeli, kwa maana mji wa Yeriko umekwisha kutiwa mikononi mwao, lakini walipaswa kutii kwanza. Na ndicho ambacho tunachojifunza ya kwamba Bwana amekwisha watia adui zako katika mikono yako, lakini Maagizo yake. Mungu amekwisha achilia uponyaji kwako, lakini Mungu anataka kuangalia ni kwa namna gani utavumilia na kwa namna gani utatii. Kwa hiyo ndio maana huo mwiba bado unakusumbua. Mungu amekwisha achilia baraka katika maisha yako na atakuinua kupita kiasi, lakini Bwana anataka kuona kipimo cha utii katika maisha yako. Ni kwa namna gani unaweza ukalitii neno? Kwa namna gani unaweza ukatii? Hicho ndicho Mungu anachokitaka kukiona katika maisha yako. Mungu atusaidie. Hapo ndio kwenye shida. Watu wote tunashindwa uvumilivu. Ndio maana Biblia inasema atakayevumilia mpaka wakati gani? Mpaka mwisho wake uko wapi sasa? Halo? Atakayevumilia, sio mpaka katikati. Maana anataka watu wafanye nini? Kipimo cha uvumilivu, kipimo cha utii. Ukisikiliza ukavumilia, ngome ya Yeriko katikati ya maisha yako itaanguka. Ukisikiliza na ukatii, ngome iliyojijenga, unasema nina uchumi mbaya, sina maisha mazuri, na Mungu amekuahidi baraka ya kwamba Bwana atakuinua ukivumilia. Bwana anataka kuona uvumilivu katikati ya maisha yako ili uzione baraka. Ngome ya Yeriko ndio maelekezo anapewa, hali hiyo itatokea. Sasa twende kwenye sehemu ule mstari wa 6, kuanzia ule mstari wa 6 sasa mpaka ule mstari wa 27. Sasa ndiyo matukio yenyewe. Ule mstari ya kwanza ilikuwa ni maelekezo. Kuanzia ule mstari wa 6 mpaka ule mstari wa 27 hatukuwekei pale kwa sababu natamani sana napokuambia hivi na wewe uende ukasome nyumbani. Sababu nikisema na kuwekea pale utaanza kuandika kila kinachokuja pale. Tunaona kuna jambo la kwanza kama vile ambavyo walivyopewa maelekezo la kuzunguka. Na hapa nimesema tendo la kuizunguka Yeriko siku 7 na kisha kupiga kelele katika akili za kibinadamu ilionekana kama ni tendo la kijinga. Unajua wale watu mpaka walikuwa wanawacheka. Sema kama wajinga ndio waliwao. Sema watu ni wajinga. Kama vile ambavyo watu wanatuona kama sisi ni wajinga. Unaposema Wakorintho wa kwanza anasema neno la msalaba kwa watu wanaopotea ni nini? Ni kama upuuzi puuzi hivi. Sawa sawa. Kama wapuuzi puuzi hivi, unaona kama mtu ambaye ni crazy, kama zimefyatuka. Na ukitaka kumuona Mungu wewe kama zimefyatuka. Kwa sawa sawa, wewe kama zimefyatuka hivi, ili uone Mungu anafanya nini. Kwa hiyo kuna wakati mwingine katika mazingira haya. Kwa hiyo tunaona ule mstari wa 6 mpaka ule mstari wa 20 tunaona lile tendo sasa wanalitekeleza sasa. Wanaenda ile siku ya kwanza, wanaenda ile siku ya pili, wanazunguka wanarudi, wanaenda ile siku ya tatu. Unajua inachosha, eh? Hata wenyewe pia wanachoka. Hapo ngoja nikwambie sasa, Yeriko sio kama nyumba hii unazunguka. Yeriko ni mji. Tuko sawa sawa? Yaani kama vile unauzunguka mji wa Iringa, siku ya kwanza utoke kule juu Mwangata uzunguke wote mji, alafu uje ukakaa. Unajua inachosha, eh? Alafu unarudi unakaa. Siku ya pili unazunguka, siku ya tatu unazunguka, unaenda tu. Siku ya ni zoezi tosha kabisa. Siku ya 4, siku ya 5, siku ya 6 na siku ile ya 7, alafu ndio unapiga zile kelele. Ukishapiga kelele, alafu sasa ndio mambo yatokee. Katika hali ya kawaida ilikuwa sio kitu cha kawaida, bali hilo ni tatizo. Lakini pia unaposoma na mstari wa 21, Biblia inasema wakawaangamiza kabisa vitu vyote na watu wote waliokuwa ndani ya Yeriko kwa makali ya upanga. Kwa tunaona sasa inatokea kile kilichozungumzwa katika mistari mitano ya kwanza kinatokea katika ule mstari wa 21. Baada ya ukuta kuanguka, tunaona watu hawa sasa wanaingia na kuangamiza waliokuwepo ndani yao kwa makali ya upanga. Ule mstari wa 22 mpaka ule mstari wa 23 tunaona isipokuwa Rahabu na ndugu zake ndio waliookolewa na vitu vyao. Kwa hiyo tunaona mstari wa 22 mpaka 23, maana kwamba Mungu huwa anatimiza ahadi yake. Kumbuka watu hawa waliahidiwa, Rahabu aliahidiwa tangu wakati wa wapelelezi walipoingia kuipeleleza, na alipowasaidia wale wapelelezi ili wasipate matatizo, ahadi ilikuwa Salama. Maana yake ni nini? Kile ambacho Mungu anakiahidi katika maisha yako, haijalishi itapita muda gani, lakini Mungu atatimiza. Mungu sio mwongo, Mungu wala sio mwanadamu hata aseme uongo. Kile ambacho Mungu amekiahidi katikati ya maisha yako, kama alivyoahidi kwa Rahabu, kitatokea. Kama Mungu ameahidi habari ya baraka katikati ya maisha yako, hakika itatokea. Kama Mungu ameahidi uponyaji katika maisha yako, hakika itatokea. Kama Mungu ameahidi chochote kile, cha msingi tu usipishane na gari la mshahara wapi? Njiani. Unajua kuna watu wanapishana na gari la mshahara njiani. Unavumilia, siku ambayo umechoka, gari la mshahara linakuletea mshahara, wewe unatoka. Vumilia hapo hapo. Mwambie jirani yako, vumilia hapo hapo. Rahabu anaokolewa, yeye ndio aliyopona. Lakini ule mstari wa 24 mpaka ule mstari wa 26 tunaona mji wote uliteketezwa kwa moto na vitu vyote vilikuwa ndani yake, bali fedha na dhahabu na vyombo vya shaba na vya chuma wakavitia katika hazina ya nyumba ya Bwana. Kwa hiyo tunaona Yeriko sasa ikiteketea kabisa, kwamba ikiteketeza kila kitu. Lakini kuna jambo la mstari wa 27 tunaona kinatokea kwamba Biblia inasema Bwana alikuwa pamoja na Yoshua. Na mimi nataka nikutangazie, Bwana yuko pamoja nawe katika mapito unayopita nayo. Bwana yuko pamoja nawe katika adha unayoipitia. Bwana yuko pamoja nawe katika kukabiliana na Yeriko ya ndoa yako. Bwana yuko pamoja nawe katika kukabiliana na Yeriko ya Yeriko ya upenyo wa kiuchumi unayoipitia. Bwana yuko pamoja nawe. Haleluya! Biblia inasema kwamba alikuwa pamoja na Yoshua na sifa zake zitaenea katika nchi yote. Maana yake ni nini, wapendwa? Hata wale wanaokucheka leo watakapojua wewe ni mtu wa tofauti, kuna kitu kitatokea. Watu mji wote watajua kwamba yule aliyekuwa ombaomba, yule aliyekuwa mnyonge, sasa Bwana amemuinua. Yule aliyekuwa hawezi, sasa Bwana amemuinua. Tunasoma, tunapata mfano wa yule aliyekuwa akiombaomba pale kwenye nyumba ya uzuri, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3. Alipofunguliwa alirukaruka akaingia ndani mpaka watu wote wakajua si huyu alikuwa anaomba pale, imekuwaje kuwaje? Utakapofunguliwa uponyaji, mpendwa, watu wote watajua yule Gwakiza alikuwa hivi, sasa sio yule tena. Bwana amemponya, Bwana amemuinua. Watu wote watajua yule aliyekuwa hawezi, sasa anaweza. Bwana amemponya, Bwana amemuinua, maana Bwana yuko pamoja nawe. Shika mkono jirani yako, mwambie Bwana yuko pamoja nawe. Unajua kuna wakati huwa tunapita kwenye shida tunajiona kama tuko peke yetu. Yuko mtu mmoja katika Biblia, Yohana Mbatizaji, alipita kipindi kigumu sana, alafu anawatuma wanafunzi wake, mkamuulize Yesu, hivi katika shida hii inayoipitia, hivi ndio yule yeye au nini? Yaani kuna wakati unaweza kupita unajiona kama uko peke yako. Tunamuona Elia naye alipita kwenye kipindi kama hicho hicho, akasema nimebaki peke yangu, akasema nimebaki peke yangu, akasema hapana, haujabaki peke yako. Na nataka nikutangazie kwamba hauko peke yako. Yesu anasema nitakuwa pamoja nawe hata ukamilifu wa dahari. Haijalishi unapita kwenye magumu gani, lakini Yesu yuko na wewe. Shike mkono jirani yako, mwambie Yesu yuko na wewe. Mwambie Yesu yuko na wewe. Mwambie Yesu yuko na wewe. Haijalishi, nataka nikwambie mpendwa, haijalishi Mungu yeye ni mwaminifu. Jaribu alikupata isipokuwa lililo kawaida na uwezo wa namna yako, lakini Mungu ni mwaminifu, atafanya njia. Ukuta wa Yeriko utaanguka, Yeriko ya maisha yako itaanguka na ushindi utauona. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunajifunza kitu gani? Fundisho gani tunalipata katika mistari hii, mstari wa 6 mpaka ule mstari wa 27, haya ambayo nimekueleza hapa. Waamini tunapaswa kutambua kuwa silaha za vita vyetu si za kimwili, bali katika roho ndipo ushindi unapopatikana. Hilo ndio fundisho ambalo unaweza ukaliandika kwamba katika yote tunayotakayopitia kuna jambo kubwa la mistari 6 mpaka 27, yale yaliyotokea Yeriko yanatufundisha ya kwamba kumbe hatuhitaji kuwa na mabomu ndipo tushinde vita. Hatuhitaji kuwa na shotgun ndipo tushinde vita. Hatuhitaji kuwa na virungu ndipo tushinde vita. Silaha za vita vyetu ni katika Bwana na zina uwezo wa kuangusha ngome kwa jina la Yesu. Ukitamka kuna vitu vinatokea. Silaha za vita vyetu ni katika roho. Huhitaji kupigana kwa ngumi, simama pale. Ukitamka kuna vitu vitatokea. Haijalishi shetani ni wa namna gani, haijalishi shetani anatisha namna gani, wewe tamka tu, tamka tu. Ukitamka vinatokea. Haleluya, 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 haleluya. Hebu mtikise jirani yako, mwambie tamka, mwambie wewe tamka, wewe tamka tu, katika ulimwengu wa roho vinatokea. Mwambie tamka, tamka, tamka. Huhitaji kupigana, huhitaji kupigana. Leo kuna swali limeulizwa kwenye wanafunzi, mzee Gwakisa ameuliza swali, nafikiri itajibiwa wiki ijayo. Ngoja nisubiri wiki, msikose wanafunzi jamani. Kuna mambo mazuri sana, mwalimu katufundisha mambo mazuri sana, na kuna swali mzee Gwakisa ameuliza pale mwishoni, nafikiri mwalimu amelihold mpaka wiki ijayo. Ngoja na mimi nilihold, lakini hebu wiki ijayo usikose, njoo hapa. Kuna wakati mwingine huwa tunaingia kwenye siasa, yaani kupambana kimwili badala ya kiroho, na hapo ndipo tunapopoteza mwelekeo. Wewe unaishi katika familia ambao wanakuchukia, alafu wanakung'onga, wanakusema vibaya, alafu unarudisha. Ukirudisha kimwili umepoteza mwelekeo. Silaha za vita vyetu si katika mwili. Yuko mama mmoja, yeye alikuwa anaishi katika nyumba fulani akiwa ameokoka, na wale majirani wakawa wanamchukia sana kwa sababu ya wokovu walionao, wakawa hawampendi kabisa, yaani hawampendi kabisa, wakawa wanamfanyia vibaya, wanamtukana, wanafanya nini. Sasa siku moja, mmoja kati ya yule mama akawa ameuguliwa na mtoto, akawaaga wale wenzake, alafu hakumwaga yule mama ambaye aliokoka, akawaaga wale wapangaji wenzake. Unajua tena hizo nyumba za kupanga, akaaga wapangaji wenzake, jamani, mwenzenu mtoto anaumwa. Haya, akaenda hospitali Muhimbili. Kufika hospitalini wakamlaza. Sasa yuko peke yake, hata kupelekea chakula hayupo, yuko pale anategemea wale waliowaaga watampelekea nini chakula, na wale wamekausha wanaendelea. Sasa yule mama aliyeokoka, imefika saa 9, jamani, hivi ni mama nani ameenda wapi? Alienda hospitali huko. Unajua wanamjibu kikatikatili, kwani kuna nini? Sasa mtoto anaumwa, wanamjibu katikatili. Unajua yule mama alifanyaje? Akaingia ndani, akapika chakula, akaandaa chakula vizuri. Baada ya kuandaa chakula vizuri, akakoroga uji kwa ajili ya mtoto, kwa ajili ya mama mwenyewe, akabeba. Si anajua uji za watoto ziko wapi? Akaenda mpaka Muhimbili, tafuta, akamkuta yule mama. Akakuta yule mama midomo imebabuka, hajala, njaa, yuko pale kapigika kweli kweli. Akamwambia mama nani, pole jamani, pole sana, mimi sikujua. Yule mama anaona tai, maana hata kumwaga. Akampatia uji, tumkorogee mtoto uji, akamtengenezea uji mtoto pale, tumnyweshe, akamnywesha, nimekuletea na wewe hiki hapa. Yule mama tangu wakati ule na yeye akasema, hivi wewe ni mtu wa namna gani? Huyo Mungu wako na mimi namtaka huyo Mungu wako. Ngoja nikwambie, yule mama alibadilisha maisha yake. Nataka nikwambie tena, usilipe ubaya kwa ubaya, bali lipa ubaya kwa wema. Utakapotenda wema, hiyo ndio silaha zako wewe, ni kutenda wema. Huhitaji kupigana ukafanya ubaya kwa ubaya. Hebu lipa ubaya kwa wema. Haleluya, haleluya. Hebu lipa ubaya kwa wema. Sasa mara nyingi huwa tunapoteza mwelekeo, unaanza kuingia kwenye mwili. Silaha za Majengo huwa naona zile huwa zinaweza kuangusha kuta kama hizi, lakini angalia ukuta unatoka hapa mpaka hapa, ukuta huo. Hilo ni kijiko gani litakaloingia alafu lichimbue mpaka huu ukuta wote uanguke? Haiwezekani. Lakini katika jina la Yesu kuna vitu vinatokea. Katika jina la Yesu ukuta huo unaanguka. Katika jina la Yesu hata iliyo magumu yanainuka. Silaha za vita vyetu sisi si za mwili, bali katika roho, bali zina nguvu na uweza. Unaposoma Wakorintho wa pili sura ya 10 ule mstari wa 4, nasema neno la msalaba, inasema kwamba silaha za vita vyetu zina nguvu. Alafu jambo la pili, fundisho la pili, kuokolewa kwa Rahabu na ndugu zake kunatufundisha kuwa wokovu wa Mungu hauna upendeleo. Tuko sawa sawa? Kuokolewa, tunaona anaokolewa mtu ambaye ni mataifa, anaokolewa mtu ambaye hukudhani ya kwamba angeweza kuokolewa, mtu ambaye ni mataifa asiyemjua Mungu, lakini yeye na ndugu zake wanaokolewa. Liko fundisho kubwa wapendwa, ambalo kwamba kwa Mungu hakuna upendeleo. Kwa Mungu haijalishi unatoka kwenye kabila gani, haijalishi unatoka kwenye kada gani. Usione kama wewe ni maskini, usione kama wewe huna elimu. Haijalishi una elimu hauna elimu, haijalishi wewe una cheo huna cheo, kwa Bwana hakuna upendeleo. Na ndio maana Petro katika Matendo 10 anasema sasa nimetambua ya kwamba kwa Mungu hakuna upendeleo. Haleluya. Muda unanikimbia, ngoja tuende kwenye kitu kingine. Tuingie leo, tuingie sura ya 7 Ai. Sasa kwa muda mfupi nizungumze habari ya Ai. Sura ya 7 ule mstari wa kwanza mpaka sura ya 8 mstari wa 35. Sura hizi mbili zinazungumza mambo ya kusikitisha na mambo ya kufurahisha. Sura hizi mbili za kuteka mji wa Ai, maana yake kuteka na kuingia mji wa Ai, sura ya 7. Sura ya 8 tutaangalia wiki ijayo, japokuwa nilikuwa nimeshaandaa, nilifikiri ningefika pale. Lakini sura hizi mbili, sura ya 7 ina habari mbaya ya kushindwa. Sura ya 8 ina habari nzuri ya ushindi. Sasa tunakwenda kuangalia sura ile ya 7 mistari ile 26 ya kitabu kile cha Yoshua, sura ile ya 7 ile mistari 26. Na ule mstari tunaona hapa kushindwa kwa wana wa Israeli. Kumbuka tumetoka kuongea ushindi mkubwa wa Yeriko, tunaingia kwenye habari ambayo ni mbaya. Unaposoma sura ile ya 7 inaanza kwa kueleza kitu ambacho usingetegemea. Kama ulikuwa unasoma sura ya 6, unapoingia sura ya 7 usingetegemea kukikuta. Lakini Biblia imeandikwa hata yaliyo mabaya tunapaswa kujifunza. Sio mazuri tu huwa tunajifunza, hata mabaya. Haleluya. Sawa. Sasa sura ile ya 7 inaanza kwa kueleza kitu ambacho lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu, maana Akani mwana wa Karmi, mwana wa Zabdi, mwana wa Zera wa kabila la Yuda alitoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli. Habari hii inaanza ikiwa mbaya. Yaani kama ningekuwa kwa mapenzi yangu mimi, yani hii sura ya 7 ningeitoa kabisa, ningeacha sura ya 8. Lakini basi inabidi iwepo, kwa sababu hata katika hiyo tunapaswa kujifunza. Sasa tunaona sura ya 7 inaeleza kushindwa kwa wana wa Israeli. Kushindwa kwa wana wa Israeli. Na ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3 zinaeleza sababu za kushindwa. Hii sehemu ya kwanza, sababu za kushindwa. Na hapa tunaona sababu mbili zilizopelekea watu hawa kushindwa. Ukisoma ule mstari wa kwanza inaeleza ile sababu ya kwanza, na ule mstari wa 3 inaeleza ile sababu ya pili. Ule mstari wa kwanza unaweza kuona kwamba sababu ya kwanza ya kushindwa ndio nimetoka kusoma ule mstari Akani, huyo Akani mwana wa Karmi kama nilivyosema, Ni dhambi iliyofanywa na Akani, mmoja kati ya timu ya wana wa Israeli. Kumbuka inaitwa timu. Unaposema timu, umetumia neno timu nikiwa na maana nzuri sana. Timu, mtu mmoja akishindwa watu wote mmeshindwa. Sio kama unafahamu eh? Yaani timu watu wote wanatakiwa wacheze inavyotakiwa. Mtu mmoja akikosea, kwa hiyo mtu mmoja mtafungwa. Kwa hiyo tunaona jambo la kwanza, dhambi ya Akani, dhambi iliyofanywa na Akani ilikuwa ni sababu ya kwanza ambayo iliyosababisha hasira ya Bwana, na ilipowaka juu yao, na wao bila kujua wakajipeleka kichwa kichwa, wakapigwa. Amen. Alafu sasa sababu ya pili, ule mstari wa tatu. Ukisoma ule mstari wa tatu, unasema ule mstari wa tatu, Biblia inasema wakarejea. Hapa anaeleza Yoshua amewatuma pelelezi kwenda kupeleleza Ai, na sasa wanarudisha taarifa. Anasema wakarejea kwa Yoshua wakamwambia wasiende watu wote, ila waende watu kama 2,000 3 wakaupige Ai. Usiwataabishe watu wote kwa kuwaendesha huko, maana watu hao ni wachache tu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Israeli kutegemea akili zao badala ya kumtegemea nani? Mungu. Tuko sawa sawa? Kwa tunaona unaposoma habari ya Yeriko, tuliona ile sura ya 5, Mungu anamtokea Yoshua na kutoa maelekezo habari ya Yeriko. Sawa sawa? Lakini tunapokuja katika sura hii ya 7, hatuoni Mungu hakihusika katika hatua zozote za kuivamia wapi? Yeriko. Sawa sawa? Isipokuwa tunaona sasa watu wanakwenda kwa uhodari. Wakishaenda kwa uhodari, hapo wanasema tutafanya. Nikikupa mfano unaweza kuelewa. Waimbaji, unafikiri kwa nini? Angalia, sikiliza, wewe nenda kaangalie. Kwaya nyingi, waimbaji wengi, ukiangalia zile nyimbo zao za mwanzo na nyimbo za baadaye huwa zinakuwa tofauti. Unafikiri kwa nini? Waimbaji wengi wa nyimbo za Injili, hata praise team wanatakiwa wajiangalie kwamba zile nyimbo za kwanza huwa wanaimba kwa hofu, wakimtegemea Mungu. Sawa sawa. Mungu, nitaweza kweli? Anakwenda kwa anatetemeka. Mungu, nitaweza kweli? Mungu, Mungu nisaidie. Anaomba mara mbili mbili. Mungu, Mungu, anataka niweze au niweze? Anakuwa anakwenda kwa hofu akimtumaini Mungu. Sasa Mungu husika mwenyewe. Sasa akishapanda madhabahuni, alafu Mungu akamsaidia, alafu akaimba vizuri, akatoa wimbo wa kwanza, ukaimba vizuri, ukawagusa watu, anasahau yule Mungu aliyemtegemea, anasahau yule Mungu aliyemsaidia, anasahau yule Mungu aliyemwelekeza, alafu anaanza kwenda kwa akili zake na kwa ujuzi wake. Anasema pale nilicheza sana, sasa nitacheza zaidi. Kumbe alafu anakosea. Unapocheza zaidi mpaka nguo zitakutoka, lakini watu hawagusi. Mnanielewa? Unanielewa? Kwa hiyo mara nyingi kile kitu cha kwanza mtu anakwenda kwa hofu, kile cha pili anaanza kwenda kwa mazoea. Nilikwenda hivi, nakwenda hivi, nilituma majeshi mengi, sasa Ai ni mji mdogo, napeleka watu wachache. Tuko sawa sawa? Tuko pamoja? Mnanielewa? Unanielewa? Unanielewa? Chunga sana huduma yako ya pili na kuendelea. Hata wahubiri hivyo hivyo, akihubiri anapokuja kusimama anakuja kwa kutetemeka. Mungu, anarudia mara mbili mbili kusoma Biblia, hivi nitakosea hapa, hivi hapa ni sawa kweli? Anarudi, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Akasimama, watu wakashangilia, wakasema, wakapiga makofi, wakashangilia, alafu anaanza kubeba ule utukufu. Utaliwa na chango. Kuna mtu aliliwa na chango. Anaanza kubeba ule utukufu, anasema hakika hapa nitapiga haleluya kwa wingi sana, watu wakisema amen na makofi.
Mungu atusaidie. Mtu yoyote anayetembea kwa hofu ya Mungu, anayetembea kwa kumwona, uwe ni mfanyakazi, hata wajiwa, hata wa kuajiriwa, unayeamka asubuhi, Mungu nisaidie leo hivi nikafanye vizuri huko, Mungu nisaidie ninapolala wapi, ukaenda hivyo. Nataka nikwambie, yani ukitembea kwa unyenyekevu utamuona Mungu katika maisha yako. Kinachotuponza tunakwenda kwa mazoea. Nataka nikwambie, usiende kitu kwa mazoea, usifanye huduma kwa mazoea, usiimbe kwa mazoea, usihubiri kwa mazoea, usiishi kwa mazoea. Mungu hazoeleki, akili zake hazichunguziki. Alivyokuwa jana na leo yuko tofauti. Mungu hachunguziki. Yule Mungu ambaye yupo siku zote, leo atageuka hivi. Unaona Yesu Kristo uponyaji wake haukuwa wa aina moja. Mwingine alipaka tumate, nenda zako. Mwingine imani yako imekuponya. Sasa ukichukua design ya miwani yako imekuponya, alafu akakwambia kapake sasa mate kwenye macho yako, so utasema, utakuwa kama na amani, utasema mimi nilitegemea, naambia imani imeniponya, matokeo yake naambia mate tena mate. Au ni uchafu. Uponyaji umekupita. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Nataka unielewe mpendwa, usifanye kitu kwa mazoea. Mshike mkono jirani yako mwambie usifanye kitu kwa mazoea. Watu wote waliofanikiwa ni wale waliotembea na Mungu. Uwe ni mpigaji wa vyombo, mwambie Mungu nisaidie leo ili niweze kuipiga keyboard vizuri. Na ukisema kwa mazoea li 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 li, sawa, umeondoka umekwenda. Nataka nikwambie vitaishia hapa kwenye akili. Huwa nawaambia vijana wangu siku zote, ukitaka kumuona Mungu hata kwenye huduma, ingia kwenye maombi. Waimbaji wa nyimbo za Injili wamekuwa sasa hivi ni wasanii. Hata hao waimbaji wa nyimbo za kusifu na kuabudu tumekuwa nao ni wachache sasa sana. Walio wengi ni wasanii tu. Anakuja hapa kiusanii sanii. Tunataka watu wanaomwabudu Bwana katika roho na kweli. Tunataka watu wanaomwimbia Bwana katika roho na kweli. Tunataka watu wanaomtafuta Bwana hata kabla ya huduma, ili huduma zao ziguse roho za watu, zisiguse katika akili peke yake, ziguse katika roho. Huduma nyingi zinagusa tu akili. Ukienda katika Bwana utashangaa kabla unaimba wimbo wako hujaisha, watu wanaanza kiki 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 kiki. Huyo ni Bwana, huyo ni Bwana. Ukiona unamaliza pwa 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 makofi, hiyo ni akili yako. Chagua akili yako, unamtaka Bwana. Hebu Mungu atusaidie. Wana wa Israeli walitegemea akili zao badala ya kumtegemea Bwana. Na ndio maana Biblia unaposoma katika sura, unajua nilikuwa najiuliza kwa nini unaposoma sura ya 7 haisemi Akani alitenda nini dhambi, inasema wana. Tuko sawa sawa? Kisoma haisemi Akani wala haitaji. Kuna makosa pale ambao ya kiufundi inasema lakini wana wa Israeli walifanya dhambi. Sawa? Akani alichukua vitu vilivyokuwa vinani, lakini kuna watu wengine pia walihusika kwenye jambo lingine. Hebu tunamhitaji Bwana. Bwana aingilie kati. Tumuone Bwana. Tusitembee katika akili zetu, tusitembee katika mazoea yetu, tutembee katika kumuona Bwana, tutembee katika nguvu za Bwana, tutembee katika kumhofu Mungu. Sasa matokeo gani yaliyotokea? Tokeo la kwanza, kumbuka ile dhambi, watu wengi walikufa. Unaposoma ule mstari wa 5 unaeleza matukio. Tukio la kwanza, tendo la Akani kuiba vitu ambavyo vilikuwa sawa ilisababisha zaidi ya watu 3,000 kufa. Hebu fikiria, watu wasiokuwa na hatia wangapi roho zao zilipotea. Wewe baba katika familia, tendo la dhambi unaifanya unasababisha watu wasiokuwa na hatia kuangamia. Halo? Jambo la pili, jeshi la Israeli liliyeyuka kwa hofu mbele za nani? Si walienda kwa akili zao. Tuatani hiyo hiyo. Walienda kwa akili zao, wakafikiri wachache tu wataweza. Halo? Sawa sawa pia ilipotokea kwa wana wa Israeli. Unaposoma kile kitabu cha Samueli wa kwanza, unaona watu wanasema kwamba tutakwenda na sanduku la agano tuone jinsi tutakavyowamaliza hawa. Matokeo yake sanduku la agano lilitekwa na wenyewe wakapigwa. Usiende kwa mazoea, nenda kwa kufuata Bwana anataka ufanye nini.
Unaondoka. Yuko mtu mmoja katika Biblia alifikiri ana utukufu wa Mungu, Samson, kumbe utukufu ulikwishaondoka. Ukishatenda dhambi usifikiri uko hivyo kama ulivyo. Ujanja wote na ubiri hapa na mambo yote ni kwa sababu uko utukufu wa Mungu, ipo nguvu ya Mungu. Nikishatenda dhambi naanza kwenda kwa mazoea. Na ndio maana kuna watu wanaongoza hata makanisa kwa mazoea, walikwisha dondoka siku nyingi. Usiende kwa mazoea. Ukitenda dhambi utukufu unaondoka. Kumaintain utukufu, baki bila kutenda dhambi. Ule mstari wa 12. Jambo la nne, Akani na familia yake yote waliangamizwa. Akani na familia yake yote waliangamizwa, mstari wa 24 mpaka ule mstari wa 26. Akani na familia yake yote. Hebu fikiria huyo baba sasa. Baba ambao umetoka huko, fikiria labda baba, nikupe tu mfano mwingine halisi. Wewe baba na akili yako yote umeanza kutoka mitaani, umeenda umekutana na kahaba huko, umebeba ukimwi. Ukimwi ule unauleta wapi? Nyumbani. Unamwambukiza nani? Mke wako. Mke anajifungua mtoto anakufa. Mke umeua. Ndio dhambi yake. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Usilete madhara kwenye familia yako. Dhambi ni mbaya. Akani anasababisha ukoo wake wote na familia yake. Tusome ule mstari wa 24. Tusome ule mstari wa 24 mpaka ule mstari wa 26. Mstari wa 24 mpaka ule mstari wa 26. Mmoja alisomee 24 mpaka 26, Aliyepata, 24 mpaka 26, wasomaji wa Biblia. Tuangalie.
Sura ya 7.
Sura ya 7, 24 mpaka 26,
Kisha Yoshua na Israeli wote pamoja naye wakamtwaa Akani mwana wa Zera
Wakamtoa Akani mwana wa Zera na ile fedha na lile joho,
na ile fedha na lile joho na ile kabari ya dhahabu na wanawe
na nani hao? Sikiliza vizuri hapo. Na nani? Sasa hao watoto walikosa nini?
na binti zake
Na binti zake. Sikia, wana maana yake wale watoto wote wa kiume. Ina maana ukoo wote, ina maana uzao wote wa Akani kwisha. Yaani hakuna kitu kitakachoitwa Akani tena. Alafu na wa kike, Na ng'ombe zote.
na ng'ombe wake,
Ng'ombe zimekosa nini jamani? Punda.
punda wake na kondoo wake, hema yake na vitu vyote alivyokuwa navyo wakavileta juu hadi bonde la Akori.
Haya. Inatosha hapo hapo. Unaweza kuona Akani, familia yake na vitu vyote, kwa dhambi yake kasababisha madhara makubwa. Mwambie jirani yako usitende dhambi. Unapotaka kutenda dhambi, fikiria familia yako. We mama, unapotaka kutenda dhambi, fikiria watoto wako. We baba, unapotaka kutenda dhambi, fikiria familia yako. Fikiria. Hebu fikiria hilo, fikiria madhara ya dhambi, fikiria matokeo. Unajua shetani huwa anawasogeza watu wafanye, shetani anawashawishi fanya, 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 alafu utakapofanya anakuacha. Anakushawishi nenda kazini, mwanaume wewe anakupandisha wewe, uende kazini. Utakapomaliza tu kuzini pale pale, yaani pale pale anakuacha, alafu unaanza kufikiria. Ndio unakumbuka wale watoto, yule mtoto wa Daudi unamkumbuka alichokifanya. Kalazimisha zini na dada yako, zini zini zini. Yule mtoto midadi imepanda. Alipomaliza Biblia inasema akamchukia. Sawa sawa. Maana pale sasa zile fahamu zinakuja. Alafu naanza kuangalia, Mungu wangu, huyu mwanamke mwenyewe huyu, si bora hata mke wangu ni mzuri sasa. Mwenyewe huyu kahaba nimeliokota wapi? Ukiangalia mwenye macho akikuangalia hivi ni kama anaangalia huko. Miguu akiangalia hivi imegeuka huko. Jamani, hivi nimefanya nini? Nimefanya nini mimi? Shetani anakuacha. Ukishatenda dhambi, shetani anakuacha. Mungu anakuacha na shetani anakuachia pale, anakuambia sasa lipa mwenyewe. Maana yake ni nini? Anakushawishi. Ukishatenda dhambi, sasa shauri yako mwenyewe. Umefanya mwenyewe, mimi hatuko pamoja. Maana yake hana msaada. Shetani hana msaada katika maisha yako. Mwambie Mwambie jirani yako, shetani hana msaada katika maisha yako. Mwambie hana msaada katika maisha yako. Kwa hiyo nataka nikwambie mpendwa, uelewe mahali hapa, usitende dhambi, maana dhambi ni hatari. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Ngoja nikwambie, unapotenda dhambi, mshahara wake jua ni mauti. Hata kama shetani anakuambia nenda kaibe, mshahara wake ni mauti. Anakuambia nenda kazini, mshahara wake ni mauti. Nataka nikwambie ni mbaya, kimbia dhambi. Usitende dhambi. Usitende dhambi. Na bahati mbaya sana kanisa la leo watu wameanza kukemea dhambi. Leo hii tunaanza kufundisha mafundisho ya kupetipeti. Hapana, acha dhambi. Usikitenda dhambi hautaenda mbinguni. Hata kama ukaja kuabudu mahali hapa haikusaidii kitu. Acha dhambi ili uende mbinguni. Vinginevyo haikusaidii kitu. Utaimba, utasifu, na mwingine utaongoza sifa hapa. Nataka nikwambie ni kazi bure. Fundisho gani tunapata hapa kwa dakika moja hizi mbili? Fundisho la kwanza, dhambi ni mbaya, huondoa ulinzi wa Mungu katika maisha yetu. Hilo ni fundisho la kwanza tunayopata kwenye sura ile ya 7. Tunajifunza kitu gani? Tunaona kwamba wana wa Israeli walikuwa na Mungu. Mungu amewatetea kwa kelele tu, kuta zimeanguka. Leo unapigwa na mtu, unajua ni aibu. Sasa na libaba zima kama mimi, afu katoto kadogo kama haka ananipiga mpaka ananiangusha. Ya sasa na Goliath alipopata aibu, anapigwa na mtu kama nani? Daudi. Tuko sawa sawa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba utapigwa. Maana yake dhambi ni mbaya. Ukitenda dhambi, ule ulinzi wa Mungu unaondoka. Kwa hiyo hata ujipetipeti namna gani, hata useme kwamba Mungu yuko pamoja, Mungu hayuko pamoja. Unajua kuna watu wengine unapitia kwenye madhara ya dhambi alafu unajifananisha na watu wengine waliookoka. Hakuna, badilisha maisha yako. Tubu. Biblia inasema haikuna njia nyingine. Anasema kwamba yoyote aziungamaye dhambi zake na kuziacha atapata rehema. Huna njia nyingine. Usijipetipeti. Wakasema unajua haya ni majaribu tu. Hakuna cha majaribu. Hivyo ni vishawishi, wala Mungu hawezi kumshawishi mtu. Tuko sawa sawa. Kwa hiyo ujue ni wewe mwenyewe. Tunaona hiyo ilitokea kwa Samson kama nilivyokupa mfano. Jambo la pili, dhambi iliyofanywa na Akan ilisababisha vifo vya watu wengi wasio na hatia. Dhambi iliyofanywa na mtu mmoja anaitwa nani? Akan, ikasababisha kwanza watu 3,000 wameteketea pale kwa upanga kwa sababu ya nani? Ya Akan. Sawa sawa. Lakini njoo kwenye familia yake, njoo mke wake amekosa nini jamani? Maana yake ni nini? Unaposoma Wakorintho wa kwanza sura ya 5 ule mstari wa 6 unasema chachu kidogo hulichachusha donge zima. Kwa dhambi unayotenda wewe unaliaibisha kanisa la Bwana. Ukitembea kwa uwe na sali ya ICC, wanajua mpaka mchungaji anafanya, kumbe wenzako hatufanyagi hayo. Mwambie jirani yako uwe makini. Wenzio hatufanyi hayo. Mabinti wenzio hawajiachii hivyo, wanajitunza. Kwanza mabinti wenzio ni mabikira wako hapa, sio wewe umekuwa kama ni mbwa wa barabarani. Acha tabia hiyo. Kuna wanawake wengine yani mpaka inasikitisha. Acha. Jambo la tatu, tunapaswa kuongozwa na Mungu hata katika mambo tunayaona kuwa ni madogo. Tunapaswa kuongozwa na Mungu hata katika mambo ambayo tunaona haya ni madogo. Unajua kuna vitu vingine unasema hivi nafanya tu. Ndio maana yake unazoea, si ndio? Unasema mtihani, ule mtihani bwana wa nani wa hesabu ni ngumu, lakini wa Kiswahili sihitaji hata kuhangaika bwana. Nitaingia nikafanye tu, ndio huo unakumaliza. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Hata katika yale mambo madogo jifunze kumtegemea Mungu. Mwambie Mungu, hata katika hili niwezeshe Bwana. Na Biblia inasema utakayekuwa mwaminifu, mwaminifu katika madogo anakuweka pia katika nini? Katika makubwa. Kwa hiyo unaanza uaminifu kwenye madogo, hatuanzii makubwa. Amina. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Muda umenikatikia hapa, Wiki ijayo tutaendeleza Ai, tuangalie sura ya 8 na kuendelea. Leo tumeishia sura ile ya 7. Tunajifunza Biblia. Hiyo ndio Biblia. Yaani hapa nakupitisha kwenye neno hapa, na neno huwa lina sawa. Kama ulitegemea leo ningekuja nikasema pokea magari utaanza kuendesha jiji. Umepotea, umeingia chaka siku ya leo. Kula na hilo pia. Kula na hilo pia. Tafuna hivyo hivyo. Na Mungu akusaidie. Maana ndio uzima wako, ndio uponyaji wako. Nisipokuambia ukweli, nitakuwa nina kanisa la watu ambao hawaendi mbinguni. Nataka uende mbinguni. Nataka uende mbinguni. Nataka tufumbe macho yetu pale ulipo. Ukiwa umefumba macho yako pale ulipo, unasema Mungu, ninakushukuru kwa hiki ambacho umenifundisha siku ya leo. Tafakari Yeriko yako wewe ni nini? Anza kuna Yeriko. Yeriko yako wewe ni nini? Inawezekana Yeriko yako ni ndoa yako. Umefunga na kuomba, huoni upenyo. Huoni upenyo kwenye ndoa yako. Upenyo. Hiyo ni Yeriko yako. Inawezekana Yeriko yako wewe ni masomo. Unafunga na kuomba, huoni upenyo. Hiyo ni Yeriko. Lakini nataka nikupe neno la faraja siku ya leo. Bwana amekwisha iangusha Yeriko hata kabla hujaomba. Biblia inasema hata kabla hujaomba, hata kabla nini Mungu amekwisha fanya. Unachotakiwa wewe ni kutii na kufuata maagizo ya Mungu. Ni kutii na kufuata Mungu anasema nini katikati ya maisha yako. Yeriko itaanguka. Kwa jina la Yesu, Yeriko itaanguka. Shetani apende asipende, atapisha. Inawezekana uko mahali hapa, wewe ni mtu ambaye umekwenda kwa mazoea, matokeo yake unapigwa kwenye ndoa yako. Inawezekana wewe ulitenda dhambi, lakini umejificha ndani ya kichaka cha wokovu. Kuna watu mko mahali hapa, mpo katika matatizo ni kwa sababu ya uamuzi mliofanya nyuma. Wengine mlifanya uamuzi wa kuolewa mahali ambapo sio penyewe, leo hii unajuta. Wengine ulianzisha biashara ambayo sio yenyewe kwa sababu ulikwenda kwa mazoea, leo hii unajuta. Mwingine masomo ni magumu, ni kwa sababu ulichagua masomo kuyasoma masomo ambayo bila kuongozwa na Mungu ulikwenda kwa mazoea, lakini leo unajuta. Mwingine unapita kwenye mambo ambayo ni magumu katikati ya maisha yako na unajuta. Kwa nini? Ngoja nikwambie, geuka leo. Biblia inasema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Unachotakiwa ni kukubali na kurudi kwa Bwana, alafu Bwana anakwenda kutokea katika maisha yako. Unasema Mungu, nahitaji msaada wako. Nguvu ya Mungu iko mahali hapa. Mungu yuko mahali hapa kwa ajili ya kusema na sisi, kusema na maisha yako, kusema na maisha yako. Mungu anataka ugeuke. Mungu anataka uwe tofauti. Mungu anataka maisha yako yawe tofauti. Unasema nahitaji msaada. Nitakwenda kufanya huduma ya maombezi pale pale ulipo. Ukiwa umesimama, Mungu ndiye anayekujua. Mimi sikujui, lakini Mungu ndiye anayekujua mpaka moyoni mwako. Mungu anakujua. Anataka Yeriko ipi ianguke katika maisha yako. Mungu ndiye anaijua Yeriko yako. Mimi siijui, lakini hiyo Yeriko inakwenda kuanguka siku ya leo. Nyosha mkono wako pale ulipo, unasema ujumbe umenigusa, nahitaji nimuone Bwana. Nahitaji nimuone Bwana. Nimuone Bwana, iwe katika Yeriko na iwe kwa ajili ya Ai, mji wa Ai. Yote mafundisho mawili yananihitaji. Nataka Bwana nimuone. Ukiwa umenyoosha mkono wako juu, nataka nikuongoze kwenye maombi haya muhimu sana. Na utakapoyatamka maneno haya, kuna kitu kitatokea. Kuna kitu kitatokea katikati ya maisha yako. Basi tamka maneno ukiwa umenyoosha mkono wako juu. Sema, E Bwana Yesu. E Bwana Yesu, ninakushukuru kwa hili ulilonena kwa ajili yangu. Ndani ya moyo wangu najisikia hukumu. Ndani ya moyo wangu najisikia kubadilika. Na kuhitaji wewe Yesu, unitoe hapa nilipo. Nataka kuona mabadiliko katikati ya maisha yangu. Niko mbele zako, nahitaji msaada wako. Naomba sasa Yesu unisaidie, univushe Na Mungu wako ndo anayejua. Nataka sasa utamke mwenyewe, tamka mwenyewe mbele za Mungu. Nataka nenda kwenye maombi, tamka, iwe kwa ajili ya Yeriko, iwe kwa ajili ya hili jambo la pili, tamka mbele za Mungu. Nataka twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, nalileta kanisa lako mikononi mwako, nawaleta watu wako hawa mikononi mwako, nawaleta baba huyu mikononi mwako, namleta mama huyu mikononi mwako, namleta kijana huyu mikononi mwako. Ee Mungu mwenye nguvu, ee Mungu mwenye uweza, ee Mungu mwenye utukufu, naomba Mungu wa majeshi, ingilia kati Bwana, ingilia kati kwa ajili ya jaribu la mama huyu, ingilia kati kwa ajili ya jaribu la baba huyu, ingilia kati kwa ajili ya jaribu la kijana huyu, ingilia kati Mungu wa majeshi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, tunakuhitaji wewe. Baba, tunahitaji neema yako. Baba, tunahitaji ushindi wako. Baba, tunahitaji uweza wako. Baba, tunahitaji mamlaka yako. Baba, tunahitaji nguvu zako. Baba, zikatembee katikati ya watu wako. Wasaidie kina mama hawa, wasaidie kina baba hawa, wasaidie vijana hawa, lisaidie kanisa lako, wasaidie watu wako Baba, katika jina la Yesu. Tunahitaji kukuona wewe, tunahitaji kuona ushindi Bwana katikati ya majaribu. Baba, ukaangushe ngome ya Yeriko, Yeriko katikati ya maisha yetu, Yeriko kwa ajili ya masomo, Yeriko kwa ajili ya ndoa, Yeriko kwa ajili ya uchumi, Yeriko kwa ajili yetu. Bwana, ukaiangushe ngome za Yeriko zikaanguke, ngome za Yeriko zikaanguke kwa ajili ya mama huyu mjane, ngome za Yeriko zikaanguke kwa ajili ya binti huyu yatima, ngome ya Yeriko zikaanguke, ngome za Yeriko zikaanguke, ngome za Yeriko zikaanguke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Lisaidie kanisa lako, saidia watu wako Baba wanaokwenda kwa mazoea, saidia Baba. Tumepotea njia kwa sababu tumekwenda kwa mazoea, tunakoelekea sio kwenyewe. Saidia watu wako Baba, turudishe katika njia. Wewe umesema wewe ndio kweli na njia na uzima. Baba, tuongoze Baba, liongoze kanisa lako katika njia ipasayo, liongoze kanisa lako katika njia sahihi, tusiende kwa mazoea. Tusaidie Mungu wa majeshi, tusimame kwa uaminifu, lisaidie kanisa lako, wasaidie watu wako, tutembee kwa uaminifu, tutembee kwa uaminifu. Itakuwa ni kazi gani